Bwana, mambo vipi? Ya tukiwa hapa maeneo ya Upendo View, leo tupo kwenye kona ya vijana, tuko na mrembo hapa. Kwa majina unaitwa nani dada?
Naitwa Gift Alon.
Ndio, unaonaje maisha ya sasa yanavyoenda?
Yanaenda vizuri japokuwa sasa hivi Februari ni ngumu kidogo. Kwao na hizi mvua mvua bado hali ni ngumu ngumu.
Lakini hali ni ngumu. Je, unaweza kutuambia kwamba kwenye biashara zako unaonaje uchumi sasa hivi, wateja, mambo yanavyoenda kwenye biashara?
Wateja wamepungua kidogo, ila sio sana, wamepungua kiasi chake. Na hisi kuanzia mwezi wa tatu wateja watarudi kama kawaida.
Basi tukiwa kwenye kona ya vijana leo tumeamua kutembelea mtaani kwako kabisa hapa ili kujua changamoto za vijana na sisi kuziwasilisha sehemu husika. Kwa hiyo nashauri nini vijana wenzio ambao wapo mtaani, yamkini hawana kazi, yamkini wamekaa kaa tu, na washauri nini?
Na washauri waamke wapambane. Vijana wengi siku hizi wanalala, hawafanyi kazi, wanasingizia mara oh, sijui hali ya sasa hivi ngumu, na wakati sasa hivi hawafanyi kazi, muda mwingi wanakuwa wamelala.
Bwana, tuko kwenye kona ya vijana tuko na mwenzetu hapa, naona yupo na furaha za kutosha. Hii inaashiria ni jinsi gani tunavyowagusa watu kwenye jamii kupitia kipindi hichi. Unaweza kuendelea dada.
Kwao na washauri vijana wenzangu waamke wapambane. Maisha ni kutafuta. Ukilala kusema eti oh sijui nani na nini ukasingizia uchumi na nini. Kwa uamke utafute upambane. Unachopata unashukuru Mungu. Kuna siku nyingine utapata zaidi. Kwao na washauri wapambane.
Basi sawa, ndugu mtazamaji, unaweza kuwakaribisha watu sasa kwenye biashara yako, waambie unapatikana wapi ili wapate kufika ulipo.
Mi napatikana mtaa wa Mambwe opposite na Kigoma Lodge, nipo Baba Shop. Karibuni wateja. Tunafanya pedicure, manicure, tunanyoa vizuri, alafu na pia kama mteja yupo busy tunamfuata popote pale alipo, tunanyoa na tunamfanyia anachokitaka.
Bana, tunashukuru. Tulikuwa na mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo mdogo yuko maeneo ya Upendo View, ameukaribisha pale. Unaweza ukafika pale ukapata huduma zote kuhusiana na kushave nywele pamoja na huduma zingine zote. Tunakushukuru sana madam. Na mtangazaji, basi na mimi kwa majina naitwa DJ Sam, napatikana hapa Upendo View mkabala na Sangosi. Tupo hapa tunazidi kupambana kama vijana kwenye kona ya vijana tukiwa na DJ Yusto. Asante, karibu tena.